Basi hili lilikuwa linatokea wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi baada ya timu hii ya mpira wa miguu ya Dodoma Jiji kucheza mechi ya ligi NBC Premier League hapo tarehe 9 mwezi wa pili 25, na hivyo ilikuwa narudi Dodoma kupitia Dar es Salaam ikiwa imebeba watu 36, miongoni mwao wachezaji walikuwa 24 pamoja na benchi la ufundi watu 12. Basi hili lilipofika kwenye daraja hili la Matandu, limshinda dereva na kutumbukia katika mto huu na kusababisha majeruhi ya watu wanane kama nilivyosema awali. Watu hao waliojeruhiwa, namba moja ni Ngereka Katembua, huyu ni raia wa Kongo, miaka 32, Mkristo na ni mchezaji, ameumia mguu wa kushoto pamoja na kiunoni. Wa pili ni Obata Paulo, miaka 28, Mkristo, huyu ni raia wa Nigeria, ni mchezaji, ameumia mguu wa kulia. Watatu ni Yasini Mohamed Mgaza, huyu ni Mtanzania, miaka 21, mchezaji, huyu amepata majeraha mguu wa kulia na kushoto pamoja na maumivu sehemu ya mbavu. Wa nne ni Francis Kamti, miaka 32, huyu ni fitness coach Ngoni, amepata majeraha mbavuni pamoja na kiunoni. Watano ni Rajabu Athmani Ali, miaka 23, Mzigua, mchezaji, amepata majeraha miguu yote miwili kwa chini sehemu ya enka.
We are ready. We are also working
Wa sita ni Juma Ramadhani Kiswaga, miaka 43, Nyamwezi, huyu ni daktari wa timu, huyu amepata majeraha mguu wa kulia pamoja na mguu wa kushoto. Wa saba ni Omari Shomari, huyu miaka 22, Nyaturu, huyu ni mchezaji, amepata majeraha kiganjani mkono wa kushoto. Wa nane ni Galiwango Disani, miaka 22, huyu ni raia wa Uganda, mchezaji, amepata majeraha mguu wa kulia. Waandishi habari, kama unavyoona gari hili limetumbukia kwenye mto huu, mto Matandu, baada ya kumshinda dereva. Kimsingi barabara hii yetu ya kusini kutoka Dar es Salaam kuja Lindi ilipata athari kwenye mvua za mwaka jana, na hivi moja kati ya maeneo ambayo yaliathirika ni daraja la Matandu. Bahati nzuri sana serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kukarabati madaraja haya, na hivyo barabara hii iko kwenye matengenezo pamoja na madaraja yake. Na hivyo tunaasa sasa madereva wawe makini pamoja na uangalifu wa sheria za usalama barabarani wanapopita kwenye barabara hii, kwa sababu bado iko kwenye matengenezo. Lakini pia tutoe onyo kwa madereva ambao kimsingi wamekuwa na tabia ya kuwa na mwendo kasi barabarani, kwa sababu kimsingi ajali hii imetokana na mwendo kasi. Baada ya dereva kufika eneo hili ilimshinda na kupiga kwenye ngema, na hivyo kumpoteza uelekeo, na mwisho wake gari hii kupinduka kwa ubavu mara mbili, na hivyo kutumbukia kwenye mto huu kusababisha majeraha kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Wachezaji wote wameshatibiwa pamoja na hawa benchi la ufundi wanaendelea vizuri na hakuna mchezaji ambaye amelazwa hospitalini.
Changamoto iliyonikuta hapo baada ya kuvuka hapo barabara, kwanza haina road sign, sio nzuri, sijaziona vizuri, road sign hazipo kulingana na miundombinu ya barabara jinsi ilivyo. Lakini baada ya kufika karibu hapa, nilivyokanyaga ile tuta hapo, gari ikanivuta kushoto, steering rack ilikuwa imekatika. Steering rack ilivyokatika, ndo nang'ang'ana kuliweka katikati, halijaweza kukaa katikati, linanivuta tu kushoto, linanivuta kushoto. Kwa hiyo imenivuta kushoto mpaka imepelekea hali hii. Nimebinuka ya kwanza na ya pili. Ila bahati nzuri wachezaji wangu wote walikuwa na mikanda. Kila safari huwa nawaambia wafunge mikanda, wote walikuwa wamefunga mikanda. Kwa hiyo tulivyodumbukia tulikuwa wote tumening'inia juu ya mikanda. Kwa hiyo walipokuja kutuokoa watu wametukuta tuko kwenye mikanda. Kutufungua mikanda na ndio wametuokoa wote, tumetoka salama. Ila zilikuwepo injury ndogo ndogo ambazo zimeendelea kutibiwa.
Basi hili lilikuwa linatokea wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi baada ya timu hii ya mpira wa miguu ya Dodoma Jiji kucheza mechi ya ligi NBC Premier League hapo tarehe 9 mwezi wa pili 25, na hivyo Ilikuwa inarudi Dodoma kupitia Dar es Salaam ikiwa imebeba watu 36, miongoni mwao wachezaji walikuwa 24 pamoja na benchi la ufundi watu 12. Basi hili lilipofika kwenye daraja hili la Matandu, ilimshinda dereva na kutumbukia katika mto huu na kusababisha majeruhi ya watu wanane kama nilivyosema awali. Watu hao waliojeruhiwa, namba moja ni Ngereka Katembua, huyu ni raia wa Kongo, miaka 32, Mkristo na ni mchezaji, ameumia mguu wa kushoto pamoja na kiunoni. Wa pili ni Obata Paulo, miaka 28, Mkristo, huyu ni raia wa Nigeria, ni mchezaji, ameumia mguu wa kulia. Watatu ni Yasini Mohamed Mgaza, huyu ni Mtanzania, miaka 21, mchezaji, huyu amepata majeraha mguu wa kulia na kushoto pamoja na maumivu sehemu ya mbavu. Wanne ni Francis Kamti, miaka 32, huyu ni fitness coach Mngoni, amepata majeraha mbavuni pamoja na kiunoni. Watano ni Rajabu Athmani Ali, miaka 23, Mzigua, mchezaji, amepata majeraha miguu yote miwili kwa chini sehemu ya enka. Wa sita ni Juma Ramadhani Kiswaga, miaka 43, Mnyamwezi, huyu ni daktari wa timu, huyu amepata majeraha mguu wa kulia pamoja na mguu wa kushoto. Wa saba ni Omari Shomari, huyu ni miaka 22, Nyaturu, huyu ni mchezaji, amepata majeraha kiganjani mkono wa kushoto. Wa nane ni Galiwango Disani, miaka 22, huyu ni raia wa Uganda, mchezaji, amepata majeraha mguu wa kulia. Waandishi habari, kama unavyoona gari hili limetumbukia kwenye mto huu, mto Matandu, baada ya kumshinda dereva. Kimsingi barabara hii yetu ya kusini kutoka Dar es Salaam kuja Lindi ilipata athari kwenye mvua za mwaka jana, na hivi moja kati ya maeneo ambayo yaliathirika ni daraja la Matandu. Bahati nzuri sana serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kukarabati madaraja haya, na hivyo barabara hii iko kwenye matengenezo pamoja na madaraja yake. Na hivyo tunaasa sasa madereva wawe makini pamoja na uangalifu wa sheria za usalama barabarani wanapopita kwenye barabara hii, kwa sababu bado iko kwenye matengenezo. Lakini pia tutoe onyo kwa madereva ambao kimsingi wamekuwa na tabia ya kuwa na mwendo kasi barabarani, kwa sababu kimsingi ajali hii imetokana na mwendo kasi. Baada ya dereva kufika eneo hili ilimshinda na kupiga kwenye ngema, na hivyo kumpoteza uelekeo, na mwisho wake gari hii kupinduka kwa ubavu mara mbili, na hivyo kutumbukia kwenye mto huu kusababisha majeraha kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Wachezaji wote wameshatibiwa pamoja na hawa benchi la ufundi wanaendelea vizuri na hakuna mchezaji ambaye amelazwa hospitalini.
Changamoto iliyonikuta hapo baada ya kuvuka hapo, barabara kwanza haina road sign, sio nzuri, sijaziona vizuri, road sign hazipo kulingana na miundombinu ya barabara jinsi ilivyo. Lakini baada ya kufika karibu hapa, nilivyokanyaga ile tuta hapo, gari ikanivuta kushoto, steering brake ilikuwa imekatika. Steering brake ilivyokatika ndo nang'ang'ana kuliweka katikati, hajaweza kukaa katikati, linanivuta tu kushoto, linanivuta kushoto. Kwa hiyo imenivuta kushoto mpaka imepelekea hali hii. Nimebinuka ya kwanza na ya pili. Ila bahati nzuri wachezaji wangu wote walikuwa na mikanda. Kila safari huwa nawaambia wafunge mikanda, wote walikuwa wamefunga mikanda. Kwa hiyo tulivyodumbukia tulikuwa wote tumening'inia juu ya mikanda. Kwa hiyo walipokuja kutuokoa watu wametukuta tuko kwenye mikanda. Kutufungua mikanda na ndio wametuokoa wote, tumetoka salama. Ila zilikuwepo injury ndogo ndogo ambazo zinaendelea kutibiwa.